Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo.
Jaribu kuangalia njia unazopita, zingine sio halali, zingine sio halali.
Brother.
Ah, habari kaka.
Fresh inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Safi, amambo.
Ah, fresh bro. Samahani, kuna dada nilikuwa namuulizia hapa. Aliniambia anaishi mitaa hii, anaitwa Betty.
Mitaa hii?
Eh.
Beti, Beti. Beti au Betina?
Ah, Betty.
Beti, Beti.
Aliniambia anaishi yaani kati ya nyumba hizi hapa. Sasa sijaelewa ni wapi hapa. Sasa kama ni mwenyeji hapa labda huenda unamfahamu.
Yaani kwa hapa mjini bwana. Beti, Beti. Umesema yukoje?
Ni msichana fulani hivi, mweupe, alafu ana meno fulani hivi kama ya Kichaga.
Ah, yani kama yamebungua hivi.
Ya, niseme hivyo.
Aha. Alafu umbo lake ni kama wa mviringo hivi.
Niseme na umbile namba 8.
Ah.
Sasa sijui kama unamfahamu.
Beti. Tuone nikumbuke.
Anaishi maeneo haya aliniambia.
Kama picha inakuja hivi afu inasolomboka, ngoja. 1 2 4 lina mbeta kwenda chooni bila viatu marufuku. Beti, Beti. Aha. Ni huyu kweli bwana, ni jirani yangu huyu.
Ah, unamfahamu.
Eh, namfahamu.
Basi kaka, naomba unisaidie kunipeleka.
Nyumbani kwao?
Ya.
Ai. Mume wake yani unamjua?
Ah, hapana.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi wali.
Ni wewe?
Niambie.
Vipi?
Wewe. Wewe mwenyewe tena.
Mimi mwenyewe.
La, imekuwa bahati kweli.
Kweli.
Yaani mbona tulipo jirani nikaona yes. Success.
Ningekudanganya.
Yaani ukiniambia sijui niko Ilomba, ungeona hapa na basi.
Mara nakwambia nipo jirani. Hapo ndo unaona masaa yanaenda tu.
Ndio tu nipo jirani na hapa sasa. Eish! Yes. Nifurahi kweli. Okay bwana. Kama nilivyokuelekeza. Huyu mtu yupo hapo. Tata.
Kwa sasa kazi kwako. Hapo mimi nakuamini, usiniangushe.
I see.
Yaani ukifika pale unajua ni njonjo za kuzidi. Yaani fanya njonjo mpaka kiasi kwamba wewe unaelewa.
Lakini yule una issue gani kubwa naye yule? Kwa sababu ni mke wa mtu yule.
Ni issue za kibiashara tu. Mimi ni photographer, napiga picha.
Ah, yani uwanga unawamulika.
Nilikuwa nahitaji kufika kwake. Ya, kwa hapa nilikuwa nataka
Kwa hiyo unataka umpelekee picha yake.
ya.
Hapa bwana, mimi naona patakuwa pagumu kwa sababu
Lakini si anakoishi unapajua.
napajua vizuri we. Yaani nyumbani kwake napajua vizuri, ila kuna kitu kimoja ambacho naogopa. Bwana yake.
Sikia brother. Kuhusiana na bwana wake wewe achana naye. Kwa sababu mimi nafanya kazi, ujue. Kwa hiyo ni issue za kikazi tu, naomba nipeleke.
Unajua bwana, yani shida ya ile nyumba bwana yake sio mwelewa. Tigavala hula nandele tiliwi ya tuomi kyo hu.
Brother, mimi nitakulipa.
Ah, utanilipa.
Nisaidie. Yeah, mimi nitakulipa, naomba nipeleke.
Aha, basi sawa, haina shida. Kama unaweza ukanipa chochote, haina shida. Wewe twende, na maana hata mimi nikivimba sinanunua hata Panadol. Twende, haina shida. Ila wangu na mazungumzo naye mazuri.
Yeah, usijali bro.
Ngoja kwanza. Sijui tupite kwa kihuku.
Ah, baba njia iko huko.
Njia sijui tupite kwa kihuku, sijui.
Lakini kwake unakujua.
Nakufahamu vizuri. Yaani wewe usihofu. Hapa tunaenda. Sasa hapa. Ah, watajua wenye, twende huko.
Sio kaniuza.
Ah, twende. Tembea kwa sababu hapa tuokoe muda. Hata kama wana nani njia ya kupita ni hii. Twende wewe.
Kwanza ni mimi. Nikwambiaje mwanangu?
Kwani vipi?
Nakuuliza nikwambiaje mwanangu?
Kwani vipi?
Kwanza nitakuvunja
Kwani vipi? Kwani vipi? Kwani vipi? Kwani vipi?
Nikwambiaje mwanangu?
Kwani vipi?
Kuuliza nikwambiaje?
Kwani vipi? Yaani mpaka aone wivu, yaani mpaka sijui nisemaje. Sijui nielewe. Yaani tuwe kama watu wa kitambo, yani tumeshibana. Mimi siwezi kujiangusha, sijui.
Hamna.
Kweli.
Sitakuangusha. Kama nilivyokuahidi hapo awali.
Mfano. Okay. Pendeza.
Kila siku ishi kunisifia jamani.
Sisi
Haina shida.
Nadhani nilikuonya lakini hukutaka kunisikia. Uliniona mimi bonge la boya sana mwanangu, au sio? Nadhani mambo yote leo yanaishia hapa. Au unaonaje baba? Naongea na wewe, unaonaje? Kuna vitu vingine ambavyo huwa tunafanya wanadamu pasipo kufikiria kwamba hiki ninachokifanya kina maana gani. Hatima yake ndio hii inayokukuta wewe leo. Ndevu, Sharobaro, unawachanganya sana wadada mtaani. Tunakusifia na unafurahia sifa zako. Hujui ubaya unaofanya. Oa oa. Oh. Kinda limeshaota mabawa sasa. Limeshaota mabawa eh? Nakuuliza umeshaota mabawa? Umeshaota mabawa? Nitakupasua wewe. Nitakuua. Umeshaota mabawa? Nakuuliza umeshaota mabawa? Usubiri kwanza.
Halo. Ya mambo vipi? Ah, ile biashara eh? Haina neno, niko chimbo fulani hivi, ngoja nataka nimalizie issue fulani hivi.
Vipi, utarudia tena?
Ndio nitarudia. Wewe Aika. Aika. Njoo. Afu nikwambiaje? Nakuuliza nikwambiaje? Eh? Sinaongea naye nilikwambiaje?
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?